Sana kwa kuhudhuria kwenye msiba wa mzee. Mimi kwa majina naitwa Uncle Jacques Sala, kuhudhuria kilio ya mzee. Sijui mnaweza mkatuambia nini kulingana na jinsi mzee ametuacha hapa kwetu Nyange.
Sasa sie ya kuongea kwanza, ya kwanza nitajitambulisha. Mimi naitwa Kitumaini ya Mungu. Huyu mwenye anatuacha hapa jina yake anaitwa ya Mungu. Mkanisa la tatu anaitwa kwa jina la Ibrahimu. Oh, ni mzee mwenye tulikuwa napenda sana, sisi vile batoto yake badamu tulikuwa nampenda sana, na kwa kutuacha ghafla hivi tuko na sikitiko sana yenye inatupata ndani ya moyo wetu. Ake sikitiko yenye tuko nayo hapa ni kuona tunaachiwa na mkubwa viesaje wetu mfamilia, manake mwe familia ya bashinge kubashinkila wenye kuwa hapa Nyange, yeye ndo alikuwa sasa vile ndo kichwa, yeye ndo alikuwa kichwa hapa bashinkila wote walikuwa wanapatikana Nyange, yeye ndo alikuwa ndo baba. Sasa kwa hivi jinsi anatuacha pengo mwa kabambi sana yenye inatutoka, maana tunabakia na pengo kabambi sana, tujui mwenye ataiziba ni nani. Kwa hivyo masikitiko tuko nayo.
Sawa, asante sana na pole sana, pole sana kwa kumpoteza mzee wetu. Sasa nadhani mzee alikuwa na watoto wengi na ni mzee ambaye ana familia kubwa sana. Kwa kifupi, unaweza kutuambia mzee alikuwa na watoto wangapi hapa duniani? Ameacha watoto wangapi?
Watoto saba hivi.
Ameacha watoto saba. Sasa katika wale watoto saba, wewe ni mtoto wangapi?
Wale watoto saba, mimi ni mtoto wake wa nne.
Mtoto wake wa nne. Sawa kijana, na wewe tunasema shukrani sana, naona na uko pamoja na sisi. Sijui na wewe unasemaje na majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Msambia ya Mungu. Huyu ambaye ametokea kutuacha hapa ni mzee wetu. Na sisi tunasikitika sana kumpoteza mzee wetu kwa sababu tumemuuguza tu vingi, tumemuuguza. Mimi nilikuwa naye kule Tanzania, tukasumbua sumbua kule, lakini magonjwa yake haikugawia. Juu ilianza mwezi wa 6 mpaka sasa tupo mwezi wa mwingine wa 6, maana anapana yenyewe mgonjwa mwaka, ndio anatokea kutuacha.
Sawa, kwa hiyo hapa naona kuna umati wa watu wengi sana. Sijui kama unaweza kutuambia kwenye hii kanisa la tatu la Malikia watu wenye kuja hapa wanatokea wapi na wapi kwa kanisa la tatu, na mzee alikuwa anasimamia kanisa hili la tatu kuanzia wapi mpaka wapi?
Mzee kwenye hili kanisa la Malkia wa Ubembe hakuwa na kitengo chochote chini. Yeye hakuwa na kitengo kabisa, ila alikuwa ni mtu wa watu. Yeye alikuwa ni mtu wa watu, mtoto mwenzake, mkubwa mwenzake. Na kwa hiyo hivyo watu wengi walitokea kumpenda, na ndio maana hapo unaona panapatikana watu wanatoka fasi mbalimbali kwa sifa zake za kupendwa na watu wengi na kwa kuwa na furaha na kila mtu. Ndio maana anatokea kufika hapa watu wanakuwa wengi, kila mtu kusikia ni yule mzee ya Mungu asema, yule mzee Ibrahim asema, siwezi kosa. Jina lake la umaarufu la kuvuma nalo anaitwa Mkaraba. Yule mzee siwezi kosa kufika kumsiba yule mzee. Ile ndio ilitokea. Wafika hapa mpaka uone umati wa watu wamejaa hivi. Ni mzee ambaye anajulikana. Na mzee.
Sawa. Kwa hiyo unaweza ambia watu wote ambao wamehudhuria hapa kwenye msiba wa mzee, unaweza kuwaambia neno gani ili wakaende nao wanajisikia vizuri ama wakajisikia kwamba tulikuwa kweli kwenye msiba wa mzee na tumeona watoto wake?
Oh, mimi kitu ambacho naweza kuwa nikiwaambia juu ya yeye huyu mzee hapa kwa kufika kwa hii kanisa, kwa kufika hapa tunaweza sema kwa mwenye alileta mvuto zaidi sana hapa Nyange, hii kanisa ya tatu Malkia wa Ubembe ifike hapa, ilikuwa ni mzee. Jua kipindi kenye alifika kubarikiwa na familia yake, yaani sisi watoto wake kubarikiwa, ilitokea watu na vile kiti si alikuwa mzoefu wa watu wengi, watu walianza kuvutiwa na imani ya kanisa hili. Na gisi naweza sema kwa watu tufate hii kanisa lake, kwa sababu ndio yenye alikuwa na kazi ya watu kila siku kuambia watu mnifate, kila siku kuambia watu mnateswa, mtufate huko. Unasikia, hii inakuwa ni nyota inashuka humu mwetu, na ilifo sie tufanye nini, tuipiganie ikuwe yetu, maanake sie kwanza Wabembe tuwe wengi. Na njoo ilikuwa malalamiko yake ya kila siku. Hata mnaweza kuwa mko natembea na njiani hivi, akikutana na mtu, eba nifate kwenye imani langu, wana unapotea, au nifate kwanza kwenye imani langu. Hiyo ndio ilikuwa maneno ya usiku na mchana kwa mzee.
Sawa, pole sana. Sawa kaka, na wewe tunasikia mambo ambayo mkubwa wetu ameshaongea hapa, sijui na wewe unaweza kuambia watu wote ambao walihudhuria hapa kwenye msiba kama wafanye nini ama unawatakia nini?
Mimi natakia uwepo wa kuwa hapa ni mzuri sana, kwa sababu nao wamepata neno la Mungu.
Hii ni Blobo TV, like, comment, share ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali. Nyuma ya kamera, Boss Pro Enka.